Gara B ameanza na nani na Hasani Mapenzi.
Yeah.
Wameachia ngoma Dharau, video na ngoma nyingine ambazo zimefuata.
Yeah, kamsupport.
Amemsupport. Akaja akamsaini jamaa anaitwa Kasam.
Mimi simjui.
Yes, pia ni msanii lakini hakwenda.
Unamjua wewe huyo?
Yes, Kasam nadhani wa Tanzania wanamfahamu Kasam. Ila
Baba Kasam utakuwa unamfahamu wewe. Unajua kuna hebu unapozungumzia msanii mzee wangu. Zungumzia jamii ambayo watu washampokea.
Okay.
Usimzungumzie mtu anakuja au usimzungumzie mtu labda wewe ulimfuatilia wewe labda anakaa mtaani kwako. Sasa hizi ukaambia watu wako kuna msanii wanamjua anaitwa Seko Blandi.
Kasam alitambulishwa kabisa kwenye media kubwa mpaka media tour walifanya na Kasam.
Wapi? Kafanya nyimbo ipi Kasam?
Ana nyimbo yake aliachia.
Ipi? Yani wewe nyimbo unaijua, niulize mimi labda Harmonize kafanya nyimbo ipi, nitakwambia kafanya nyimbo fulani. Huyo Hasani Mapenzi nitakwambia kafanya nyimbo fulani. Huyo Kasam nyimbo ipi? Wewe unamjua Kasam kafanya nyimbo ipi? Waambie wa Tanzania hapa.
Kwa hiyo Kasam humjui.
Na sio mimi, inawezekana hawamjui wengi. Yaani unapozungumzia msanii tayari watu wanamfahamu. Ni msanii ambaye tayari platform zote yani.
Kwa hiyo kwa hicho unachokizungumza, kwa maana Gara B sio meneja mzuri kwenye muziki.
Sio mzuri tu, yani yule hafai kuwa, sio unaelewa, hafai kuwa meneja kutokana nini? Meneja kaka meneja ujue ni kama sini kwamba meneja ujue kama kampuni fulani hivi ambayo labda inahusika na muziki.
Yeah.
Ushaonaga hivyo vitu? Sasa yule bado hana kigezo chochote cha kuwa meneja. Yule labda anapenda kipaji cha mtu wa support.
Ila si yupo kwenye entertainment nini?
Entertainment yes, ni MC mtangazaji.
Yeah.
Wewe mtangazaji sijui, mfanya mshereheshaji yani wa harusi.
Yeah.
Sasa mshereheshaji wa harusi kaka. Wewe yako, yani wewe yeye mwenyewe anasubiria dili. Si unanielewa?
Yeah.
Afu tena wewe tena akuangalie wewe ambaye humpi dili, akufikishe.
Yeah. Ila anapiga mahela, ujue MC Gara B analipwa mpaka milioni 10 kwa harusi moja.
Sasa kazungumza yeye kaka, unajua haya maisha ni mafumbo, maisha ni siri, si unaelewa? Inawezekana akalipo hata milioni 20, yeye ana majukumu yake.
Yes.
Unakuta labda ana familia, unakuta labda ana matatizo kibao, atakuwa yeye mwenyewe hayafiti. Ila tunachozungumza, meneja anatakiwa asisubirie dili ndo amsaidie mtu. Meneja ni mtu ambaye tayari ameshaekeza. Si unanielewa kaka? Yaani meneja ni mtu ambaye tayari yani afikirie, yani hata saizi umwambie nataka nikafanye video South kesho. Nimefanya nyimbo labda kwa S2Kids, nimefanya nyimbo kwa Liza. Atakuuliza tu utaratibu wa tiketi za ndege na huyo director umemwambia nini. Ukimpata mtu unamwambia nataka nifanye video kwa Hanscana, akaanza kukwambia subiria basi, kama umwambia mwezi huu wangapi, watatu, atakwambia basi kwenye mwezi wa sita sita fulani hivi mwanangu tutaua. Kwani Hanscana anasemaje, anataka shilingi ngapi? Wewe sio meneja huyo, anapenda tu kumsaidia mtu, lakini ule uwezo bado hana. Anakwambia MC Gara B sio meneja, yule alimsupport tu, ila yeye sasa ni mapenzi kwa yule ulo wake au kwa tamaa za kutaka kuwa star kwa haraka, alihisi kama meneja, baada yake unakuja unamlaumu mtu hivyo, si unanielewa? So sasa wewe unatakiwa ujiulize, huyu ni meneja au huyu ni mtu tu supporter au ni mtu tu ambaye amependa kipaji changu, anataka tu kunifikisha sehemu fulani, kwingine nijiongeze mwenyewe, si unanielewa?
Mwenyewe.
Mfano mzuri, mimi nilikuwaga kwenye lebo ya babake Diamond, umeona? Si unanielewa?
Yeah.
Nilikuwa kwenye lebo Mzee Abduli.
Ya mzee Abduli. Yes.
Ni lebo ambayo haiwezi kusema wewe itakufikisha kufanikisha ndoto zako usipojiongeza mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukatumia tu lile jina tu la Mzee Abduli, lakini mwenyewe ukafanya kazi zako, ukatumia hela yako mfukoni, ukatumia, ukafanya video, ukafanya nyimbo yako, lakini zikaja interview ukasema mimi niko katika lebo ya Mzee Abduli.
Yes.
Unaelewa? Muda huu eti ningekuwa na mlaumu, bwana nilikuwa katika lebo ya Babu Tiffah, hajanisaidia chochote, sijafika popote.
Hata 200,000 ambayo alikuwa anapaswa kulipwa hakuwa anaipata.
Yeah. Sasa akasema yeye, na unamkuta unaweza ukaenda ukamhoji Gara B, anaweza kukwambia ni wanampa zaidi ya hiyo. Si unanielewa? Yaani issue ni ile hali ya kujua tu kwamba huyu anayesema yeye meneja yangu ana hali gani ya kimaisha. Si unanielewa?
Yes.
Huyu anayesema muda huu tusaini mikataba ana hali gani ya kimaisha? Mama kutolea mifano kama hiyo.
Anajiweza.
Anajimudu. Na manga kwa mfano, bwana nataka nifanye ngoma labda hata na BN tu wa Kenya. Meneja atakuuliza anahitaji shilingi ngapi BN?
Video, audio, nini, gharama zake.
Yes.
Ila asiyekuwa meneja atakwambia wala kufanya na BN wa Kenya. Sasa hapo si tumtafute nani ambaye yupo karibu naye?
Oh.
Huyo sio meneja kaka.
Lakini kwa kitendo alichokifanya MC Gara B, kuto kumzingatia kijana, kuto kumpa sapoti ya moja kwa moja kwenye msiba wa marehemu babake, Hamis nani anaitwa Hasani Mapenzi, kuto kushiriki ile 100% na ukizingatia huyo ni msanii wako na uko naye bega kwa bega, unahisi ni kitendo kizuri kwa alichokifanya Gara B?
Hassan. Alimpa shilingi ngapi?
Shilingi 50,000.
Yeye Hasani Mapenzi anataka kupewa shilingi ngapi kwenye msiba baba?
Sasa yule ni meneja wake anamsapoti.
Na ndio maana nakwambiaje kaka, asimlaumu Gara B. Unajua hiyo tu 50,000 alotoa Gara B sio ndogo kwa kipato chake kaka. Yule anasubiria deals zitiki naye apate some bana anasubiria sana, alipwa milioni 10, bana anasubiria harusi. Simu ipigwe ya harusi, analipwa milioni 10.
Yeah.
Akishalipa milioni 10, labda ana familia, labda ana watoto anataka kusomesha. Muda huo ndo ada zimekuja sasa. Huwezi jua anasomesha shule za watoto ada shilingi ngapi kwa mwaka, kwa mwezi au kwa mwaka. Wewe leo unamwambia una msiba, hicho kidogo alichokupa 50,000 ni hela nyingi kaka. Bora asingempa kabisa.
Kwa ilimshinda kutoa hata milioni 1 ya kumpa pole.
Sasa ndio maana nakwambiaje, tunarudi katika ule ule upande. Yule sio meneja, na labda walikuwa wapo katika mikataba bwana, kama maana ukishakuwa na management lazima uwe na mkataba na saini kwamba bwana ukipata tatizo linakuwa juu yetu. Si unaelewa? Na maana unakuta kama mchezaji mpira anasaini mkataba ambao bwana tatizo lolote litakalonipata, aidha labda nimeumia uwanjani, aidha familia yangu imekuwa hivi, ni jukumu mimi nawatumikia nyinyi kwenye kipaji changu.
Jukumu lenu.
Sawa sawa. Labda walikuwa wapo katika mikataba hiyo ya kusema labda kama tatizo litakalompata limuhusishe Gara B. Si unanielewa?
Okay. Yeah.
Labda umeneja wao walikubaliana tu, jua mwanangu ni support fresh fresh, sio kamlaumu mtu.
Au si?
Kwa kasi kwamba labda ulisema kwamba bwana mimi familia yangu ikipata tatizo unatakiwa utoe milioni ngapi labda asaidie. Hapo tungemlaumu Gara B. Kwa hiyo hatuwezi tukamlaumu Gara B kwa sababu gani? Labda hawakuwa katika makubaliano kwamba tatizo hivi, na hata hicho kidogo anachosema kwamba nimepewa tu 50,000 ni kikubwa pia. Kuna mwingine hakupi kabisa, atakwambia bwana kweli msiba umetokea, lakini mambo yangu mimi yameenda over, labda bwana simu za harusi hazijaita mwezi huu. Utamwambia nini?
Au si? Kwa hiyo tumalize kwa kusema kwamba Gara B si meneja wa muziki.
Na sio meneja tu, hafai kuwa meneja. Na hizo habari za management aachane nazo. Yeye ana asubirie tu deals za harusi, afanye zake MC, aangalie familia yake. Matokeo yake ndo atakuja kudharauliwa. Unajua mtu kama yule akishaanza kukuzungumzia hivyo, deals zenyewe zinaweza zikapotea. Unajua Afrika sisi tuna kitu fulani hivi kwamba kumbe jamaa ndo ana roho mbaya hivi, na harusi yangu jamaa simuiti tena. Hivyo vitu kwa Afrika tunavyo. Kwa sababu anavolalamika Hassan Mapenzi sio tu kwamba anajilalamikia yeye, anaweza akawagusa Watanzania wakamuona MC Gara B sio mshikaji au sio mtu kumbe wa roho hiyo.
Okay.
Kwa nini tumpe dili sasa?
Okay.
Mtu ana harusi yake anamcancel. Kwa hiyo mimi ninachosema aachane na masuala ya management, hawezi kumsupport mtu babu. Kummanage msanii sio kitu tu ambacho mtu unaamka tu asubuhi umepiga mswaki na kumanage seko.
Ni ngumu.
So masiala kaka.
Una lipi la kuzungumza kuhusiana na MC Gara B ambaye ameingia kwenye lawama nzito pamoja na msanii wake wa zamani anaitwa Hassan Mapenzi? Wamefanya kazi nyingi, lakini kwa sasa Hassan ni mtu ambaye ana trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba wameshindwana na hata kazi waliokuwa wanafanya, yani haikuwa inampendeza sana Hassan Mapenzi, kwa maana ya fedha hakuwa anapata kile anachokistahili. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hilo? Tuandikie komenti yako kupitia Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv. Yo, I'm out.